Si umeona boli ilivyotembea? Tena inatembea boli na vijana, mpira unanasa kwenye mguu, unaona mpira. Ule ndio mpira wa Simba Sports Club. Alimaarufu Lunyasi. Hajapata jina la Lunyasi kwa ajili ya kupiga minazi. Ile jina la wana Lunyasi kwa sababu mpira unatembea kwenye nyasi. Ndio maana ameitwa wana Lunyasi. Kama ulikuwa hujui ile maana ya jina la wana Lunyasi.
Eh.
Kwa hiyo tumeliona boli jana lilivyotembea. Ile ndio Simba tunahitaji sisi. Sasa kama ndio vijana wanapiga mpira ule na ndio kakaa nao siku mbili tu.
Eh. Eh. Eh.
Je, kama mapro msimu huu unaokuja wanamsajilia, hiyo Simba inafika wapi?
Aha. Eh.
Tutashinda hata tukiwa baharini.
Eh?
Yeah.
Hata baharini mnashinda.
Hata tukiwa baharini tunashinda. Yaani hapa kitakachobaki kitu kimoja tu cha kumuondoa Murtaza Mangungu, kumleta kiongozi ambaye atarudisha umoja ndani ya Simba.
Eh.
Basi shughuli itakuwa imeisha.
Eh.
Sababu Mangungu amekuja kuiharibu Simba, ameondoa umoja ndani ya Simba. Umoja ukiwa haupo, ushirikiano hawezi kuwepo. Kwa hiyo sasa kila mtu yuko makundi makundi.
Eh.
Unaona hata uwanja jana ulikuwa mweupe, hamna watu.
Eh.
Sasa Simba unaenda kushangilia watu 15.
Hamna.
Kama unaenda kuangalia Kitayosa. Sawa?
Ni kama watu wamekata tamaa.
Ya, maana unaona mwelekeo ueleweki, lakini mwisho wa siku wa mechi ambayo umeiona jana, mechi inayokuja naamini uwanja utakuwa na watu zaidi ya wale na unaweza kujaa.
Eh.
Kwa sababu sisi tunapenda boli itembee.
Eh.
Yeah.
Bana walikuwa wanasema kwamba
Shida ni kama nilivyokuambia, shida ilikuwa kwa Benchikha.
Benchikha mwenyewe hana imani.
Ni Benchikha mwenyewe kwa sababu amesema wachezaji hawafundishiki.
Eh.
Sasa kwa kile tulichokiona jana, hivi unaweza ukakiri hata wewe mwanahabari kusema kwamba wachezaji hawafundishiki?
Eh.
Sababu wale walikuwa hawatumii kabisa.
Eh.
Chasambi alikuwa anaingia anatoka, Barua alicheza si mechi moja si mbili tena anatokea sabu.
Eh. Eh.
Basi hujamuona tena. Huyo Karabaka ndo kabisa.
Eh.
Alikuwa hamtaki kumtumia kabisa.
Eh.
Lakini unamwona Karabaka anaingia ana score tena goli gumu kabisa.
Eh.
Sawa? Maana kuonyesha kwamba Juma Mgunda kwanza anaweza kukaa na wachezaji, kuwajenga kisaikolojia.
Eh. Eh.
Na umeona kabisa wana fulana. Sasa kama mtu kakaa nao siku tatu siku mbili, wachezaji wanacheza kwa morali kiasi kile. Kama atamaliza wiki, wale vijana watakuwa wapi?
Eh. Itakuwaje? Itakuwa mbali sana.
Watakuwa mbali sana. Kwa hiyo naamini viongozi wa Simba na waomba kokote walipo watambue kwamba makocha wa kigeni muda wao umekwisha.
Eh.
Simba ni jina kubwa, lakini hatuhitaji makocha wakubwa.
Eh.
Muda wa kusajili makocha wakubwa bado. Tuwaamini wazawa. Kama unavyoona Mamelodi. Mamelodi ina thamani kubwa sasa hizi barani Afrika, lakini kocha wao ni mzawa.
Naam. Ni mzao.
Na unamwona hata timu yake ikifungwa roho inamuuma. Kwa hiyo kumuona Benchikha timu inafungwa anasikitika. Ndio kwanza anafurahi, anatikisa ndevu tu.
Ah, tulimuona siku ile amekaa pale dakika karibu 15 hajatoka uwanjani.
Yaani ile maana yake upeo wake wa kufikiria si umefika mwisho, sio kwamba anasikitika.
Eh.
Yaani ule upeo wake wa kufikiria kwamba timu mbona nimefundisha lakini mbona sielewi. Yaani upeo wake umefika mwisho. Sio kwamba akachelewa kutoka uwanjani, roho inamuuma kwamba akakosa matokeo mazuri.
Eh. Eh.
Upeo wake umefika mwisho. Hiyo haina ubishi.
Hivi Mnandi, hem tumchukue hapa Benchikha, kocha bora barani Afrika namba 2, na Juma Mgunda, nani bora kwa?
Yeah. Kwangu mimi Juma Mgunda bora. Pamoja amini. Majibu si haya yanaonekana. Kwani mpira unachezwa wapi? Dirishani, chumbani?
Eh.
Si uwanjani?
Eh.
Wote si tunaona.
Eh.
Tanzania tunaona na waliokuwa nje ya Tanzania si wanaona. Sasa majibu si tumeona.
Eh.
Hatujaona. Vijana tu mpira linatembea ndani ya siku tatu. Sababu kule walipiga piga minazi kule Ruangwa ambia achana na habari hiyo. Hapa nataka boli itembee. Si unaona boli imetembea?
Aliwaambia nini?
Kaambia minazi mimi sitaki. Minazi hapa hakuna shamba la minazi hapa.
Eh.
Sawa, mimi sijawahi kulima minazi. Sio muumini wa minazi.
Eh.
Pamoja kwetu Tanga ipo.
Eh.
Sitaki minazi. Mimi nataka boli itembee kama mfumo wangu ulivyo.
Eh. Boli itembee. Eh.
Sawa. Wamemuelewa? Naona na jana boli imetembea. Au kuona?
Unaona?
Sasa je? Sasa utaniambiaje Benchikha na Mgunda nani bora? Mgunda bora. Mgunda kaipeleka Simba makundi. Sawa, karuhusu goli moja tu mpaka anaingia makundi. Sawa si sawa? Mechi zote mbili anapiga nje ndani.
Eh. Eh.
Sawa?
Eh.
Nani kafanya hivyo? Yeye aliweza kufanya hivyo. Kaikuta timu si ishaingia makundi, lakini kwenye mechi za makundi si unaona tulivyokuwa tunasuasua.
Eh. Eh.
Kuna baadhi ya mechi tunashinda, mechi nyingine sare, tena ndio hivyo ya kugongana gongana.
Eh.
Mechi moja ndio Simba ambaye ilicheza mpira na Wydad ile ya kule tulofungwa dakika za jioni.
Eh.
Basi ndio mechi ambayo nimemuona, nimempa credit peke yake.
Eh.
Wachezaji walijituma na hisi kuna bonus ilipita.
Eh.
Na hisi, yani iliongeza nguvu, lakini sio yeye ndio kafanya kazi naamini.
Eh.
Mbona mechi zilizobaki zote wanacheza ushubwada tu. Lakini jana tumeona boli imetembea tena watoto wadogo kabisa miaka 15, 16, 17.
Eh.
Yawa, wazee waliingia hapo wakatolewa wote, wale wazee wakaenda kupumzika.
Una maana kwamba sasa Simba mumwamini Juma Mgunda.
Wamebakishwa vijana. Wakati umefika kumwamini Juma. Mimi naamini atatufikisha nchi ya ahadi.
Apewe. Eh. Eh.
Kama mwenyewe Dewji amesema kwamba anataka kushindana na vilabu vikubwa, ashindane kwenye soko la wachezaji, asishindane kwenye soko la makocha.
Eh. Eh. Eh.
Makocha anakuja kula hela bure. Sasa kocha analipwa milioni 90. Piga hesabu milioni 90 kama unakaa unawapa bonus wachezaji kwenye michezo hii tu ya kimataifa na ligi kuu, tunakuwa wapi?
Eh.
Sawa?
Kwamba
Chukua milioni 40 mpe Mgunda.
eh.
Kwenye ile analipo kwa mwezi milioni 90, chukua 40 mpe Mgunda. Sawa?
Eh.
Alafu chukua ile milioni 50 wape wachezaji bonus.
Eh.
Tungekuwa mbali sana. Naamini sasa hizi tungekuwa tunaizungumza Simba inacheza finali na Nation. Muda huu ya.
Yaani kwamba timu ingekuwa chini ya Mgunda mpaka sasa hivi.
Sasa hizi tunapiga hesabu tunasubiri finali na Nation.
Hii Champions League.
Hii Champions League.
Ah, nani?
Of course. Haina ubishi.
Kama Benchikha kafeli, Mgunda angeweza?
Sasa kama Benchikha kafaulu wapi kule, unajua watu wengine wanachukua zile takwimu juu juu.
Hujui Benchikha alikuwa ni bingwa kombe la shirikisho.
Bingwa kombe la shirikisho, afu hiyo timu bingwa ilikuwa kwenye top 10.
Nijibu basi.
Ni bingwa.
Nijibu, ilikuwepo kwenye top 10.
Top 10 haikuwepo.
Sasa timu bingwa inakosaje kuwa kwenye top 10? Kwa sababu hata ile nafasi ya tatu ya ukocha kuwa bora nafasi ya tatu, sijui alimpa vipi CAF. Sijui kwa vigezo gani. Sijui alivyompiga National kwenye kikombe chao kile cha Super Cup.
Super Cup.
Na hizi ndio nafasi labda wamempa hapo kwa sababu amempiga National, kwa sababu mwenye thamani kubwa. Sio kwa sababu kuchukua kombe la shirikisho. Sababu alocheza finali ambaye hakuchukua kombe yuko nafasi ya 17. Alocheza finali sijui kama kwenye 20 yupo, maana sikumkagua vizuri. Hapo kwenye 20 si kama yupo. Sasa hiyo timu ili itakuwa iwepo kwenye top 10. Wale waliocheza finali klabu bingwa si wote walikuwa kwenye namba 1 na namba 2? Kweli si kweli? Si ndio ilikuwa Wydad Relation? Au Wydad ilikuwa nafasi ya ngapi? Mwana finali wa klabu bingwa msimu uliopita. Sio nafasi ya pili. Na National si nafasi ya kwanza. Alafu alocheza finali ambaye kombe hakubeba nafasi ya ngapi? 17. Alochukua kombe sijui kama yupo kwenye 20 huko. Alafu unaniambia eti kocha bora. Ile ni kimvuli kuini macho ile alipewa tu. Yani kafunikwa kafungwa kitambaa cheusi anasherehekea. Majibu tumeona hapa. Mwalimu bora siku zote ni yule anaweza kuinua vipaji. Huyo ndo mwalimu bora. Sio mwalimu bora anaenda kuwafundisha watu ambao tayari washasoma, washakuwa na degree zao, anaitwa mwalimu bora. Huyo sio mwalimu bora. Yeah.
Maana kwa sasa umeiona timu chini ya Mgunda ni kama Simba, sasa mna matumaini?
Tuna matumaini makubwa. Mimi binafsi toka jana nimeona boli lilivyotembea, nafsi yangu ilikuwa imepata faraja kubwa. Yaani mpira huu nilikuwa nautafuta muda mrefu sana. Sawa, ndio maana hata mechi ya dabi nilizungumza. Huu ni wakati wa kuamini makocha wetu wazao. Umeshafika. Lakini utasikia kesho tu wanamleta mara Ibenge, mara sijui nani. Msiangalie CV ya makocha huko, mnapoteza hela bure. Sawa? Huu ni muda wa kuamini wazao ambao wacheza kwenye hivi vilabu kwa mafanikio. Kama wanaamini vijana tu wanapewa nafasi wanacheza. Leo hao mapro wanaingia uwanjani huwaoni. Sasa kuna nini hapo? Sasa wao wamletee wachezaji afu uone. Kwa sababu hata alivyoipeleka timu makundi alikuwa na wachezaji wa kawaida kama unakumbuka. Tunaenda Angola pale mtu anakula goli 3-1 pale pale nyumbani kwake. Sawa? Kulia huko anacheza Mwenda Kapombe majeraha hayupo hapo. Lakini watu wanaopiga mwingi. Moses Phiri akienda kambani mara mbili ile mechi kama unakumbuka kwenye zile goli 3. Sawa? Kwa Moses Phiri alikuwa anaupiga mwingi na naamini Moses Phiri inawezekana dirisha hili akarudi. Kwa sababu kule kaenda kwa mkopo. Na akirudi atamkuta Mgunda wake. Bora utaona boli itakavyotembea. Na Phiri utamuona ndio yule kweli akuonekana hapa afungi saizi toka toke kwenye majeraha. Kocha huyu anajua kukaa na wachezaji. Unajua kocha ukiwa na hasira hasira muda wote mkali, hata wanafunzi darasani hawezi kuelewa. Watakuogopa hata kukuuliza maswali. Lakini ukiwa unacheka nao muda wote na nini, muda wote wanakupenda. Sasa siku tatu unaona watoto walivyompenda. Yeah. Kwa hiyo naamini huu ni muda wa kumwamini Juma Mgunda. Bonge la kocha, Guardiola mnene.
Sasa ni kama mwanga unaonekana. Nini ombi lako kwa viongozi wa klabu ya Simba?
Ombi langu kwa viongozi, wavunje benki kutetea wachezaji wenye thamani ya kuichezea Simba. Basi, sio makocha.
Inasemekana Kibu pia vipi? Kibu
Taarifa nimeisikia ya Kibu. Sawa, toka juzi taarifa ya Kibu inatembea. Kwamba Kibu inaonekana hataki kuongeza mkataba. Kuna baadhi ya vilabu vinamuinda. Unajua mpira ni mchezo wa wazi. Mchezaji anafanya kazi kwa kujituma, anahitaji apate kipato kinacholingana na kazi anayoifanya. Haiwezekani mimi nafanya kazi kupata 500,000, wewe unataka kunilipa 50,000. Hiyo kazi siwezi kuendelea nayo. Nitafanya kwa pale nilikuwa sijajua. Lakini kisha kuja kujua kwamba kuna mianya naweza kwenda kupata milioni 10, milioni 20, siwezi kufanya tena kazi 50,000. Kwa hiyo saizi ni muda wake wa kupewa pesa. Kama mgeni anakuja hapa anapewa hela kibao, kwa nini asipewe? Sawa, wavunje benki wampe pesa anayotaka. Sasa nimesikia anataka milioni 600. Sasa milioni 600 mbona hela ndogo sana?
Kwa Simba ni hela ndogo sana.
Hela ndogo sana. Mtu kama Kibu ambaye katika wachezaji wale wazao waliojituma, Kibu ni number 1. Haina ubishi. Inaonekana kama timu ya baba yake. Alafu leo hii wewe unataka umpe milioni 150, milioni 100. Sio kweli, hata mimi siwezi kusaini. Kwa hiyo naamini asimame kwenye misimamo yake. Klabu ya Simba ni thamani kubwa na watu wana pesa. Itumike pesa kumbakisha Kibu Dennis. Ukiona unakubali kumuondoa Kibu Dennis anaondoka sehemu nyingine, maana wewe unahitaji kuona Simba bora. Utabaki kwenye romance, mimi nataka kushindana na vilabu vikubwa kwa maneno sio vitendo. Sawa? So mpaka leo Mo manake anasema nataka kushindana na vilabu vikubwa kwa maneno, kwa vitendo hajatuonyesha. Ushafanya vizuri, wachezaji muhimu watu wanakuja wanachukua na unauza unaondoka. Wewe unapiga hesabu kuna nini? Kila siku wewe unauzwa, unakuza vijana. Na kati wewe mwenyewe umesajili ili mradi wafanyaje? Wakusaidie.
Lakini mpira ni biashara pia.
Sawa, mpira ni biashara, lakini ngoja wakusaidie kwanza. Wakufikishe nchi ya ahadi afu uza. Hujafika nchi ya ahadi unauza. Yaani wewe mtu hujavuka unafika pale unauza boti. Alafu unavuka na nini? Na kati kuogelea hujui. Umenunua boti ili kusaidia uvuke. Alafu mtu kafika bei pale unauza kwa tamaa. Unavuka na nini? Unatumia boya kuvuka kwenye bahari. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo wakae wajitathmini. Tuwaache wachezaji hawa waandamizi wote, maana nimesikia wachezaji wengi wanaondoka. Sawa? Wapambane nao wachezaji hawa wabaki, waongezewe wengine. Simba ifike tunakopahitaji. Habari kila siku kuacha watu, hela zinaharibiwa hizo hela. Kama hizo hela zina kazi watupe sisi huku. Kwenye matawi tuna shida nazo sana hizo. Ili kuendelea kuisaidia Simba. Tuna support kubwa kuisaidia Simba, lakini pesa hatuna. Sasa hizo pesa ambazo anawapa watu kila siku thank you, thank you, bora watupe sisi. Sawa?
Msimu uliopita unakumbuka thank you zilipita nyingi sana. Lakini mwisho wa siku usajili umekuja bado unaonekana wachezaji wa kawaida.
Nyingi sana, nyingi sana.
Shida wachezaji sio wa kawaida tu kihivyo. Kweli ubora wao ni mdogo, lakini kuna vitu vina nyuma ya panzia vinaiumiza Simba. Sawa? Na wao viongozi asilimia kubwa wanajua, ila kusema ukweli hawataki. Wao wakae na sisi. Sisi ndio wenye timu yetu. Wakishakaa vizuri na sisi, tunashinda kokote sisi. Hata kama juu huko kuna sehemu ya kuweka uwanja, sisi tunashinda.
Una maana gani mnaambia hapo?
Juu ya mbingu huko kama kuna sehemu uwanja unaweza ukawekwa huko na magoli yapo, sisi tunashinda. Na klabu yoyote. Sio ndani na sio nje hapo.
Kitu gani hicho nyuma ya pazia?
Nyuma pazia ni ushirikiano. Ushirikiano ni kitu kikubwa sana. Kazi ya kufanya watu 10 ukifanya peke yako utatumia labda hata miezi 3. Lakini mkifanya watu 10 mtafanya kazi ndani ya siku 2 au 3 mshaimaliza ile kazi. Sawa? Lakini ukifanya peke yako hadi miezi 3 inaweza kafika. Kwa hiyo huko maana yake ni kurudisha nyuma maendeleo. Wakubaliane na sisi, warudi kwetu, wakiona kuna sehemu kuna shida. Sisi tuko pamoja na wao. Sisi tunataka heshima tu. Hatulazimishi pesa yao. Heshima tu. Wakituletea heshima, sisi tunafanya kazi. Hawa wanasemekana wana watu hivi, mzee kama mzee Mpili yule ana miaka karibia 1000. Sawa? Alafu leo hii watu wanamwamini na wanaona kwamba akiongea matokeo wanapata. Sisi tuna wazee kuliko yule. Si wakati tunafanya yetu yule mzee kwanza tumjui. Kaibuka juzi, si hata alikotokea. Tulikuwa tujui yani. Yaani kama mtu katoka kwenye mshimo kaibuka, kumbe alikuwa hapa hapa.
Umeona Engineer Hersi pale yuko na wazee wa Young Africans akawashukuru kwa jambo lao.
Ya, amewaheshimisha na amemheshimisha.
Unakubali kwamba ni kitu kizuri pia?
Ya. Amewapa heshima. Unajua hii kazi wanafanya muda mrefu, lakini ameamua kuwaonyesha sasa Watanzania na wapenda soka wajue kwamba wazee wanaheshimiwa. Kawaheshimisha na wazee wamemheshimisha. Mzee siku zote hataki pesa yako tu. Ile heshima tu ina thamani kubwa kuliko pesa. Mimi unaweza kanipa milioni 10 hapa, alafu unanikandia wewe unakula dagaa kila siku, kwa hiyo nikupa milioni 10 nenda kakusaidia. Mimi ile pesa nakurudishia. Sawa, unanipa huku na masimango nakurudishia. Thamani ya mtu sio pesa. Thamani ya mtu ni utu wake. Ukimthamini basi naye atakuthamini, lakini sio pesa. Kwa hiyo wasitegemee kwamba pesa ni bakola ya kumthamini mtu, sio kweli. Usidanganye mtu. Kwa hiyo watuthamini sisi, alafu washindwe kufanya vizuri. Naamini ukiona wanatuthamini sisi, kila siku tunashinda. Hata hii miaka 4 una Simba inafanya vizuri, bado viongozi walikuwa hawajatuthamini sisi. Sawa, lakini sisi tulikuwa tunafanya kwa ajili ya Simba yetu. Lakini imefika mapindi kaingia kunguru kwenye kundi la njiwa. Njiwa weupe, kuna njiwa weusi, lakini kunguru yule kaingia tu anaonekana huyu mweusi lakini sio wetu huyu. Umeona bwana, wakamtoa. Umeona? Wanamkimbia. Sasa kama wanakukimbia unafikiri kuna nini? Kwa hiyo wanachama wameamua kumkimbia Mangungu, hataki kukaa naye karibu. Na hata yeye mwenyewe saizi unaona anatembea mpaka na mabodyguard. Hajiamini. Kwa sababu sisi hatutaki kukaa naye.
Kwa nini hamtaki?
Hatuna upepo naye, sio wetu.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Sio wetu.
Ni wanani?
Haina ubishi, sio wetu. Si nimekwambia kunguru kaingia kwenye kundi la njiwa, maana na yeye si ndege lakini sio njiwa. Sio, umenielewa? Na yeye ni ndege kama sisi, ila sio njiwa.
Una maana kwamba Mangungu sio Simba?
Sijasema hivyo. Sina maana hiyo, ila nimesema yeye sio njiwa kama sisi. Yeye ni ndege lakini ndege mwingine tofauti na sisi. Kwa hiyo akishakaa pembeni, naamini yupo mtu atakaimu ile nafasi. Alafu utaona Simba inafika wapi. Yaani sisi tunataka heshima tu. Hatutaki kitu kingine chochote. Kama hao wajumbe hawa, maka wajumbe hao wazungumzi. Azungumzwa Mangungu try again si nini? Wajumbe nao pia wana makosa makubwa. Wao tumewapigia kula. Kwa nini hamsimami na kuzungumza, mmekaa kimya? Ina maana vinavyoendelea mimi mnavifurahia? Sawa? Hivi vinavyoendelea maana nao wanavifurahia. Kuna wengine wametoka miaka yao minne ya kwanza ikaisha, wamerudi tena maana tumewakubali. Onyesheni basi katika miaka minne mingine hii. Kama huyu Mangungu mko naye mnamuona kabisa amko kwenye boti moja, kila siku yeye anatoboa ile boti ili mradi msifike nchi ya ahadi. Toeni taarifa. Huku kote tusingefika huko. Mapema. Angekuwa saizi kashachukua majamvi yake kashakunja, anarudi kwao huko Kilwa huko. Lakini wanashindwa kufanya kazi, wanamuogopa. Na ndio kilichopo kwa sababu hawazungumzi, maana wanamuogopa. Lakini sasa wewe Mangungu tutamheshimisha sisi, tunamuondoa pale. Mchana kweupe. Anaondoka pale mchana kweupe. Kwa sababu katiba imembana. Na sisi saizi ndio tushaanza sasa harambee yetu ya kuhamasishana wanachama kokote pale, nchini, nje ya nchi. Tunahitaji kiti chetu. Kile kiti kimekaliwa na mtu sio sahihi. Akitakiwa tunaweka mtu pale, akiulizwa anajibu shit. Kiongozi unakuwa mkali mkali, maana yake nini sasa? Kiongozi unatakiwa uwe mweledi, unazungumza na watu wako muda wote vizuri. Muda wote unakuwa mkali mkali. Unaifikisha wapi club? Sasa ndio huku unakoelekea. Mwisho wa siku mwa timu inataka kwenda kumfia.
Haina shida.
Anatoa pesa, lakini mwisho wa siku pesa kama anamwaga baharini, haziwezi kufanya kazi kwa sababu watu hawaheshimiwi.
Huyo anahojiwa tu. Huyo anahojiwa. Haina shida.
Tuheshimu sisi afu uone. Wakati Mangungu hayupo, si umeona Mo alikuwa anafurahi tu, muda wote na Twitter anafurahi. Na ndio maana tulivyotoona na Jwaneng Galaxy, Mo alisukia sana. Umeona? Hakujua kinachoendelea nyuma ya panzia. Kumbe kaingia mtu sio wetu kwenye lile kundi. Sasa sasa anaanza kujua. Sababu kwenye uchaguzi Mangungu hakupita, huu awamu ya pili. Wa kwanza kulikuwa na kelele. Ulimsikia mwanachama anapiga kelele, yule wa kwanza yeye anamkamia. Kelele hakuna. Kapita vizuri tu. Lakini baada ya pale kuona matokeo hayaeleweki, kurudi tena kuomba kula, watu wamemnyima.
Unakumbuka kwenye kampeni pale wanapewa zile dakika za kuzungumza pale kwenye ukumbi siku ya uchaguzi. Yeye ndo namba moja.